Mzee namfahamu kama mzee wetu wa mtaani.
Kwa mimi yani mzee yani anavyoonekana ni mzee yani hata pale kwake ukiingia ni zoofu hali yani hata chumbani kwake, kwa sababu sisi ndo vijana tunaoshinda hapa mtaani huu, na mzee tunamuona akiwa anatoka au anaingia ndani kwake yenyewe, yani hata fenicha ya ndani yani ni dhoofu hali. Kwa hiyo yani sijaweza kutegemea kitu kama hicho.
Dr. Luis huyu ni mzee ambaye tunamfahamu kitambo, kapanga hapo chini, unaona mzee mmoja mpangaji tu. Ni mzee wa kawaida, lakini sasa kwenye vijiwe vya kahawa, Mawenzi kule kwenye magazeti kule.
Labda pengine mtu usomzania, pengine anawezekana ndo huyo mwenye maana ile isokuja kueleweka. Kwa hiyo huwezi kumzania mtu vile, kwa sababu sisi tunavyomuona, kwa sababu tunamuona tu yupo ovyo ovyo yani. Hatuwezi kumzania, lakini hatujategemea kwa sababu mtaani mzima sisi tunamfahamu. Sisi tuna sheria yetu kama baba yetu wa mtaani tu, kama wazee wengine kwenye nyumba hizi za hapa mtaani, kama wazee wetu. Kwa hilo hana hapa mtaani, kwa sisi hapa tunaoishi miaka mingi huko mtaa, kwa pesa na kusaidia watu hana. Sema ni kimaisha yake yani akitoka maduka yenyewe ndio haya, hata maduka yenyewe madukani sometimes kuchukua bidhaa kwenda kupika ndani au kufanya nini achukue. Ile amepanga pale. Kapanga yani. Kapanga chumbani. Labda si yani kwa sisi yani tulivyoona na nilivyosikia, kama mimi yani nilivyoona na nilivyosikia, labda mimi nikajua ni tegemezi lake, labda kuna mtu kamgea support au kuna mtu yani ndo kamgea yani ule mpango mzima yani wa ile kazi na ile shughuli iliyotokea. Kwa hiyo yeye yani kuna moja mbili tatu yani anatakiwa yani aongee vile, labda kuna mipangilio mingine yani juu yake, au kuna promotion fulani yani kagaiwa, labda yani kuongea ndani ya mnada vitu kama vile watu wamuone yani, lakini sivyo na yani anavyoonekana mtaani na maisha kama yale yale yalivyotokea sio kabisa. Labda yani kuna mtu yani anamtegemea anaweza kamgea yani kishughuli yani kwa kujishughulisha, labda kazi.
Anaonekanaga akiwa anaenda kazini ama nini?
Anatokaga kutoka, anatoka anaenda kwenye shughuli zake za mipiliko ya kawaida. Kwa hiyo hatuwezi kutegemea sana.
Asante sana.
Kwa jina langu mimi bwana naitwa Lamavisi, mkazi wa Tabata Mawenzi. Haya, tunashukuru bwana kwa hayo.
Asante sana bwana.
Usisahau kusubscribe chaneli yetu ya WAJUE TV. Asanteni.